Kitu ambacho kinavutia kwa watu kupata mazoeano na watu, eh? Lakini ukienda kwa watu viguo vichafu, hujakoga, unanuka, viatu vibovu, ukija watu hao utasikia moja moja, nimeitwa nyumbani, na mwingine na mimi vile vile nimesahau. Kumbe wanakukimbia wewe, huwezi kukalika, joto, jasho, unanuka. Umefahamu bwana? Eh. Basi tusafike, ndio Uislamu unavyotutaka, eh? Lihusuli lulfati, kinachopatikana kwa usafi, kuzoeana na watu, walmahabbati baina nnasi, na unakuwa na mapenzi baina ya watu. Watu wanakupenda, kijana msafi sana, mzee huyu bwana mtu mzima, lakini nguo yake hatui ya tanzi bwana. Ushafahamu eh? Kwanza unaaminiwa ikiwa uko safi. Hata kwenda kukopa dukani unaweza ukamwambia bwana, nitilie kisukari kilo 5, mchele kilo 5, nipe na wabasmati. Ushafahamu, hata shilingi 10 una, lakini nakuja kidogo mwalimu, nipe kwanza mara moja, nakimbilia. Umekwenda vizuri na kanzu yako au shati lako, mtu hawezi kukushtukia. Ushafahamu. Kuna dadangu mmoja pale Kwarara anauza samaki. Sasa siku moja alikuja kijana mmoja akauramba kweli kweli, alafu kaja na ST sijui dude gani sijui uruwe fulani hivi, umefahamu eh? Akalizima hapo, akachukua samaki wa 70,000. Ushafahamu tena samaki yale makubwa makubwa machangu na nini, akaambia nitilie humu, yakatiwa akatengeneza, basi inshallah nakuletea pesa zako na kwenda nyumbani kwangu pale. Mpaka leo hajaja. Ushafahamu. Lakini angekwenda shaharani akasema nipalie masamaki hayo, angeniamini. Kenda vizuri. Kwa hivyo usafi unakupa dhamana. Ushafahamu eh? Eh? Akurudi mpaka kesho. Rawa al-Bukhari wa Muslim wal lafdhu lahu an Aisha radhiyallahu anha annaha qalat kana an-nasu, walikuwa watu ahala amalin, watu walikuwa wanafanya kazi, wengine wanavunja mawe, wengine vipi eh? Walam yakun lahum kufatun, na hawa watu hawakuwa na wafanyakazi nyumbani eh? Fakana yakunu lahum tafalun, ikawa wao wanalazimika kufanya hizo kazi. Faqila lahum, wakawa wanaambiwa lau ghasaltum yauma aljumaa, basi ingekuwa bora mngelikuwa mnakoga siku ya Ijumaa. Wa fi riwayatin lahuma faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam law annakum tatahhartum liyaumikum hadha, angalau mngelikuwa mnajitahidi japo siku hii ya Ijumaa kufanya nini? Kukoga. Usafi jamani eh? Hapo sasa hatuzungumzi kwanza masuala ya kukoga janaba na nini, ule usafi tu ni kitu muhimu. Usafi unakupa dhamana katika jamii, watu wanakukimbilia. Ukijitupa utatupika. Sawa.